Wanasemanga mgema akisifiwa tembo hulitia maji. Eh? Mgema akisifiwa tembo hulitia maji. Ama mgema akisifiwa tembo. I don't know, but kitu inamaanisha ni ukipraise mtu, mpraise tu sana hadi aone kila msee anampraise. King's disease inakuja, kichwa inaanza kuwa bigi, anaanza kufikiria, yes, I'm the king, I'm unstoppable, I can do whatever I want. Hmm? Na sasa out of that mentality, my next drops zinakuwa sasa jokes bana. Welcome back to the channel. This is Music Mojojojo. Subscribe kawe newcomer manze, and let's jump into the video. So, Moti the NRG, man. Tangu tuongelee msee last, a lot has happened for him. Like, ame blow up sana, ame blow up like exponentially. At the time nikimake video kumhusu, I really expected him to blow up because ilikuwa kawaida. The nigga is actually talented na ana drop madoba kali and there's nobody else to compare with him. Like, alikuwa na compete na Toxic in terms of lyricism na ameosha Toxic mbali. Like, hata hiyo si compare, hata nikiweka niulize msee hapa kati ya Toxic na Moti, the answer is unanimously Moti. Like, Timon, nilisikia anaitwa Timothy. Sawa sawa, like hiyo na tunajua upande wa bars na ku lyricism na kuchora ngoma tamu, ngoma edible manze, ngoma unaweza kaa tu idishi tu hadi ushibe. Ah, huyu jamaa na ameosha Denzel vibaya, si ati nini. Timo ameosha Denzel. Like hiyo na it's not even a conversation. But sasa apart from hiyo, amelipuka, ameblow up, like wasee wanamsikiza sahi, he's almost a household name. Ile doba yake imefika mita, na hiyo ni my favorite song yake manze, ile yenye ako na huu midget manze, Unspoken. Ah, I really love that jam, that 88 bars song yenye ni just niggas going bars, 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 wakipass the torch, wakipass the torch. Ah, manze, that's the shit that I love as a fan of rap music, as a fan of pure rap manze, as a fan of bars. Ah, that's the kind of shit that wakes me out my bed in the morning manze. Ah, I really appreciate shit like that. But sasa it's like everybody alirealize, hey, by the way, Moti ni mkali, Moti ni mkali. Comments zake zimechange, comments pia wasee wanamwambia, hey, nye bro, ausikiwe ndio goat. Kwa hii shit hakuna msee anakuweza, si ati nini. Of which it's true at the moment, but sasa watu walikuja wakai overdo manze. Unajua ma compliments pia, limit the amount of compliments mnapatia msee, especially kama ni msanii mpya manze mwenye hajakuwa kwa game sana. Msee kama Moti, Moti bado ni newcomer to this fame thing. Though ananibamba na hiyo attitude yake ya kukuwa like, hey, fuck the fame manze, I'm here for the bag man. Niko hapa na bag, I'm not with the clout chasing, I'm not with the games na hizi nini za mneti, fuck your shit manze. Mi nimekuja to collect bag. Hivyo ndio anajipresent kwa madoba zake most, and I like that attitude. But sasa y'all praised him too much hadi saa amefika point yenye King's Disease imeingia manze. For y'all who don't know what King's Disease is, King's Disease ni what I've described at the beginning of the video. Basically hiyo methali ya mgema akisifiwa tembo hulitia maji. Like, you praise a nigga, mainly a rapper, anakuja tuseme na album moja, mnaona hii album ni kali, ni kali, na wewe unamwambia hivyo, una comment hapo hii album ni kali, umesahau there's 3 million other people just like you giving the same comments to him, not daily, daily, daily. Hadi inaingia huyu msanii kwa kichwa, like to an extent anaanza kuona, ah, everybody is fucking with me sasa man, I can drop anything I want na bado ataniita king. Hiyo ndo inamfanya adrop maverses kaa hii verse ya ufala yenye alipatia huyu mse fulani. Hebu niitafute hapa, I'm not even gonna nini. Hii verse ya ufala yenye alipatia Cosign Black manze, hiyo doba inaitwa Pressure. Like, come on man, come on man, like hii ni chance, hii ilikuwa chance fiti juu Cosign Black pia ni another nigga mwenye amekuwa akimake waves in the underground dancehall scene. Like hii ilikuwa ile collab ya underground na underground wana collab manze, tupelekane to the next level, but wapi wapi manze, Moti alipeana verse fulani imechoka, like bro didn't even wanna go to the studio, even though ina sound man.
And another verse pia yenye alipima wasee hivyo. But hii ngoja, hii pressure ilinibo sana manze. Hii hata sitaki kui let go that easily. Like hii ni one of the biggest what ifs ever in music manze. Like idoba iko na potential mingi sana, but Moti nikaa hakuwa anajifeel tu, hakuwa anajifeel. But even before we go to the criticisms, acha ni mpraise kiasi, si ndio ama aje? Like since ni mcover ile time, ama kumwongelea tu hivi kidogo kidogo kwa videos, there's one nini yenye nimerealize. There's one song yenye ametoa yenye nimetii like wow, now this is another artistic masterpiece. Achana na ile 88 bars, like hii ingine ametoa Moonlight. Ay, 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 hiyo doba ni kali, hiyo doba ni genje manzee. Wa bwe endeni msikize hiyo shit vizuri manzee. Hey, like huyu kijana atakaa King's Disease imekuja, nigga hawezi kosa kudisappoint. Nikaa akiamua tu akae chini ashike hiyo pen avute tu kingwa yake tu tumpatie like an hour tu ameditate. Ah, bro comes out with some fire, some hot fire manze, that hot shit man. Like this is the kind of shit that I really love manze. Nakwambia kwa fan wa rap manze na bazi nakwanga fiti ukipata msanii lyrical manze. Like ushaipata ule msee unasikia tu nini zake ukismile tu ukirada ba like damn damn, like it's almost nikaa ni rap battle hapo na huko kwa crowd manze, afu unasikia akidrop mabars unashangilia manze. Being a fan of rap manze ni tamu manze. Ka unielewe manze na kuhurumia. So anyway, hii doba ya Moti Moonlight ilinibamba because ni sort of different from his usual style, not necessarily his usual style, but different from what everybody in dancehall is putting out right now. Like ndio beat ni ile ya madancehall trap, hiyo sikatai, ama trap dancehall, whatever the fuck you wanna call that genre manze, mi sijui man, and I honestly don't care. But kitu yenye ilinibamba ni the topic. The topic manze, some real pain music, na si zile fake tapo zenye msee tu ameambiwa oh, kwani kila doba ni kurap gangster, ni kurap gangster sana mwa, acha ni switch up, acha ni rap kuhusu mapenzi ama some fake ass depressed shit. Like hii doba ya msee ni like the meditative pain music manze. Like msee anawambia shit yenye most likely ni his real life, most likely. Hii hata uhitaji kupiga research kwa Timo, ujue Timo nani ndio ujue what he's really talking about kwa hii doba, whether it's real or not. Like that doesn't matter. Vile the nigga amechora hiyo ngoma, like iko na vibe yake fulani, and I gotta salute that. Hiyo nayo siwezi kataa. Like that, man, that's some really dope shit man. Na hii doba Moonlight nilitaka kuireview on its solo, but nimeona acha tu ni fit hapa because hapa ndo ina fit manze, it deserves its own praise man, before nianze kwenda into the straight up hating, because man, hii video msisahau, hii video ni straight up hating man. Not a si hating, ni just calling out the real shit. Kama ile verse alidrop kwa ile doba fulani ya Naimo, ai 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 manze, wameita wasee wa Nairobi na wa Mombasa, some of the best rappers from Coast and Nairobi wamecollaborate, wamewekwa kwa doba moja na producer Mjamo. And then for some reason Moti hadai kudeliver manze. Like unasikia tu unaona zi verse zingine siwezi kubali kwa Moti. Ingekuwa verse ya Toxiclyrikali probably would have been his greatest verse ever, but from a nigga like this, like Moti, nah, nah, nah bro, we expect something better manze. Hauwezi toa doba ka 88 bars alafu niambie the same person mwenye alichora hiyo doba ni the same motherfucker alichora hiyo verse kwa hiyo doba ya Naimo. Ah, hell no manze, hell no man. Z, like two different classes of lyricism manze. And I thought hata there was a lot of shit that I was going to hate on, but si mingi. Mainly ni hiyo doba ya Cosign Black, hiyo pressure na hii verse yake hapa, and the way the nigga been moving lately. Like ni hiyo tu, because on the positive side there's still a lot of positives manze. There's still a lot of positives. This nigga akona a really bright future ahead of him. Hiyo na hata siwezi cap. Like niko sure hata nyi mnaona hiyo si kitu inafichika. Like Future ya ujango iko really really bright, man. All he gotta do is keep making music na asiache the comments ziingie kwa kichwa yake. Manze, jifanye tu hauna fans, man. Jifanye tu hauna fans, endelea kudrop doba ni kaa hujamake. Alafu manze, ka kuna msee ana watch hii video unajuana na Moti, man, ama kama Moti mwenyewe ana watch, which is very unlikely juu yes sidhani ni msee ana engaging na media, but ka kuna msee ana watch na anamjua manze, mwambie asisign na Black Market, hata asifikirie kusign na Black Market. Like nimeona amekuwa kiroll roll na hawa wasee na obvious Unspoken ndiye alimuintroduce, but yeah. Bro, you are way much better than these people. Like as an independent artist ama solo, uta make way more money than all them niggas. Black Market wanaletanga wasanii wakiwa wabigi, wanawanyonya clout alafu wana spit out. Like angalia to example, there's zero artists mwenye amepitia Black Market mwenye ako successful leo ama mwenye bado anaweza jiprovidea. Niggas will mention Fathermo. Fathermo is broke as fuck manze. Yeah, hiyo na hata si hate, hiyo na ni real shit. Fathermo is broke as fuck. Leave alone vitu wenye wataenda wajaribu kuonyesha hapo for the media, oh, ati sijui amenunua gari sijui nini. Nigga amesota, nigga amesota. Niliwaambia anakwanga kwa vaitia hapa anachukua jaba ya chwani manze na ananego tu amwachie ati nitalipa round 2 round 2 manze. Hey, karibu hata nitoe hiyo chwani kwa mfuko yangu nimlipie manze. Like Black Market na don't sign with Black Market manze, hasa watakunyonya do. Baki to independent. Already you got a million views on one song, so inamaanisha fan base already iko, fan base naye iko, wasee wametii them raps. Kwanza a million views on a hardcore rap song, rap song haina hadi chorus. Like hey, hiyo ni crazy manze. Doba tu ya bar for bar for bar for bar for bar, mkiswitch switch hapo inapiga a million views. That's crazy manze. Shit like that wasn't happening in Kenya before COVID. Hell no, hell no. Extremely rare. Hata Khaligraph ndiye apiga a million ilikuwa inabidi hizi maflow zake repetitive. Ngori nini nini ngori Papa Jao Papa Jones ngori. Ah, fuck it, hata sina morali ya kuimitate Khaligraph kwa hii video manze. But yeah manze, that's it. Moti the NRG. Don't let the goat comments get to your head manze. Jifanye tu una fans man, and keep making dope music because hey, this nigga manze, he got a real bright future man. You know, si uongo. Yeah, we got tuko na mingi tuna hope kuona in this coming months, summer weeks, summer whatever man. Niko sure this year haijaisha kwake. Like he still got some shit to drop man. Tunataka kujua if you're really the next rap god or not manze. Mi na nishasema he is, but we don't know. We don't know. We are yet to see. And don't sign with Black Market. Ka unapenda do na ka unataka kulast kwa hii game, don't fucking sign with Black Market manze. Ase ni waongo sana na ni wanyonyi, watakunyonya do, watakunyonya clout na wakutupe. Music Mojojojo out.